Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfirah wa ajran azima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa na kitabu hiki kinachoitwa Targhibu Dhakirina kama kinavyoonekana kwenye uso wa video yetu. Na kitabu hiki kitahusiana na fadhila za kumdhikiri Mungu pamoja na faida mbalimbali, na tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na leo hii tunaanzia kwenye utangulizi ukurasa namba 1. Ikiwa unao mkarara wetu huu, basi shiriki kwa namna moja ima nyingine ili kupata faida kama uko darasani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdu lillahi, kila sifa njema zinastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu. Alhadi, mwenye kuongoza, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Alhayyi, mwenye uhai wa milele. Alqayyumi, mwenye kusimamia mambo yake. Alhayyi, mwenye uhai wa milele. Alqayyumi, mwenye kusimamia mambo yake. Alladhi, ambaye la ta'khudhuhu sinatun, haimchukui yeye kusinzia, wala naumun, wala kulala. Alladhi, Mungu ambaye la ta'khudhuhu sinatun, haimchukui yeye kusinzia, labda ukawekwa wakati akawa na sifa ya kibinadamu, wala naumun, wala kulala. Hizi ni sifa za viumbe, Mungu hana sifa hizi, kusinzia ima kulala. Wa ashhadu, na ninashuhudia ya kwamba alla ilaha illa Allah, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa ashhadu, na ninashuhudia ya kwamba, kwa maana ninakiri kwa moyo safi na kutamka kwa ulimi, anna Muhammadan, hakika Mtume Muhammadi, abduhu, ni mtumwa wake, wa rasuluhu, tena ni mjumbe wake. Khairul anbiyai, mbora wa mitume anbiya, wa imamul mursalina, na ni kiongozi wa mitume mursalin. Mitume anbiya ni mitume yote kiujumla wake, na mursalina ni baadhi ya mitume ambayo imetukuzwa zaidi kuliko ile mingine na imepewa ujumbe maalumu kufikisha kwa umma zao. Kwa hiyo mursalina ina vyeo viwili. Kwanza iko kwenye ambia kama ni ujumla wa mitume, lakini pia imepewa majukumu ya kufikilisha ujumbe kwa umma zao. Tumefahamiana eh? Khairul anbiyai, mbora wa mitume anbiya, wa imamu mursalina, na ni kiongozi wa mitume mursalin. Salawatullahi, rehma za Mwenyezi Mungu, wasalamuhu, na amani yake, alaihi, ishukie juu yake. Salawatullahi, rehma za Mwenyezi Mungu, wasalamuhu, na amani yake, alaihi, zishukie juu yake, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa ashabihi, na sahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla, ziwe zinawashukia rehma na amani. Mnafahamiana hapo eh? Ama badu, ama baada ya hayo ya shukurani, waalamu maashira alikhwani, jueni enyi kundi la ndugu. Waalamu maashira alikhwani, jueni enyi kundi la mandugu. Rahimakumullahu, awarehemuni nyinyi Mwenyezi Mungu. Waalamu, jueni maashira alikhwani, enyi kundi la ndugu. Rahimakumullahu, awarehemuni nyinyi Mwenyezi Mungu. Minan naimi alladhi atana Allahu, miongoni mwa neema alizotupa sisi Mwenyezi Mungu, huwa lisanu, ni huwa ulimi. Minan naimi, miongoni mwa neema alladhi atana Allahu, ambazo katupa sisi Mwenyezi Mungu, huwa lisanu, ni huwa ulimi ulionao. Wa idha lam nushghilhu bikhairin, na kama hatutoushughulisha huwa ulimi kwenye kheri, shaghalana bisharrin, utatushughulisha sisi kwenye shari. Kwa sababu ulimi kazi yake ni kusema, na maneno yote ni mawili tu. Hata ukiona yule yuko mjini anazungumza, yule yuko Nungwi, yule yuko bara, yule yuko Kenya, yule yuko Libya na kwengine, lakini maneno yote yamegaika vifungu viwili. Kama hatosema mtu neno zuri, atasema baya. Kwa hiyo wa idha lam nushghilhu, na kama hatutaushughulisha huwa ulimi bikhairin, kwa kheri, shaghalana bisharrin, utatushughulisha sisi kwenye shari. Kwa vile hutamki zuri, basi ulimi utakushughulisha. Kwa vile unatamka, utamshughulisha mtu kwenye jambo baya, aseme baya. Wa annana, na hakika sisi majziyuna, ni wenye kulipwa, bima nakulu, kwa haya tuyasemayo. Na hakika sisi ni wenye kulipwa kwa haya tunayoyasema, wanafalu, na tunayoyafanya. Atakayekwenda peponi atakwenda kwa sababu kasema kafanya, na atakayekwenda motoni atakwenda motoni kwa sababu kasema kafanya. Kasema baya kafanya baya, yule mwingine kasema zuri kafanya zuri. Wa annana, na hakika sisi majziyuna, ni wenye kulipwa, bima nakulu, kwa haya tunayoyasema, wanafalu, na tunayoyafanya. Wa fi zamanina hadha, na katika zama zetu hizi, qalla fihi dhakiruna, wamekuwa ni wachache ndani yake watu wenye kumdhikiri Mungu. Wa fi zamanina hadha, na katika zama zetu hizi, qalla fihi dhakiruna, wamekuwa ni wachache ndani yake watu wenye kumdhikiri Mungu. Wa kathura fihi sartharuna, na wamekuwa ni wengi ndani yake waporojaji. Mineno mingi, ukienda asubuhi anazungumza, mchana anazungumza, jioni, usiku anazungumza, lakini mineno ovyo, hamna neno hata moja la kumtaja Mungu, si kwa kusoma aya wala si kwa kumdhikiri Mungu. Wa fi zamanina hadha, na katika zama zetu hizi, qalla fihi dhakiruna, wamekuwa ni wachache ndani yake wenye kumdhikiri Mungu. Wa kathura fihi sartharuna, na wamekuwa ni wengi ndani yake waporojaji. Thartharuna ni watu wenye mineno mingi ya ovyo, tumefahamiana eh? Ndio waporojaji. Walmughtabuna, na wasengenyaji, hawachoki kusema, lakini kwenye makazi hayo mwanzo mpaka mwisho hana zuri alilolifanya, kama ni la kheri, pengine angalau kasema subhanallah, Allahu akbar wa astaghfirullah. Yote ni maneno ovyo. Walmughtabuna, na wasengenyaji. Wala yadhkuruna Allaha, wala hawamtaji Mungu watu aina hii, illa kalila, isipokuwa ni kidogo tu. Kama bahati mbaya ndo mdomo wake utatamka neno la kumtaja Mungu kutwa nzima. Fabihadha, basi kwa sababu hii, aradtu, nimekusudia, an udhakira nnasa, niwakumbushe watu, ma ghafaluhu, kwa yale walioghafilika nayo, min dhikri llahi, nayo ni kumdhikiri Mungu, wa fawaidihi, na faida zake. Naweza mtu ukamkutia nasoma Qur'ani, lakini kumdhikiri Mungu hana muda juu ya hilo. Fabihadha, basi kwa sababu hii. Sababu gani? Kuwa watu wengi wameacha kumdhikiri Mungu na wengi wao ni watu waporojaji tu na wasengenyaji. Aradtu, nimekusudia, an udhakira nnasa, niwakumbushe watu, ma ghafaluhu, kwa yale walioghafilika nayo, min dhikri llahi, nayo ni kumdhikiri Mungu, wa fawaidihi, na faida zake. Hawamtaji Mungu wala hawajui faida za ile dhikri. Wa dhikra tanfau lmuminin, na ukumbusho huwafaa waumini, kwamba penye kukumbushwa aliye muumini tu ndo hufaidika, asiye muumini kuambiwa na kuto kuambiwa kwake ni sawa. Wa kama anna kathiran minan nasi, na kama ilivyokuwa hakika watu wengi, yadkhuluna nnara, wataingia motoni, bihasaidi alsinatihim, kwa mavuno ya ndimi zao. Wa kama anna kathiran minan nasi, na kama ilivyokuwa hakika watu wengi, yadkhuluna nnara, wataingia motoni, bihasaidi alsinatihim, kwa mavuno ya ndimi zao, kwa maana ndimi zao zimesema mabaya, fitina, kusengenya, uongo, kutukana, kuwapiza na mengine. Fakadhalika, basi kama hivyo, yadkhuluna aljannata, wataingia watu peponi, binafsi dhalika sababi, kwa sababu hiyo hiyo ya mavuno ya ndimi, kwamba ndimi zao zimesema mambo mazuri, zimesoma Qur'ani, zimeleta adhkari, zimemsalia Mtume, zimetamka mambo ya kheri. Fakadhalika, basi kama hivyo ilivyokuwa watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya ndimi zao, fakadhalika, basi kama hivyo, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi, binafsi dhalika sababi, kwa sababu hiyo hiyo ya mavuno ya ndimi. Wanastainu billahi, tunataka msaada kwa Mungu, walmustaani, mwenye kutakwa msaada, an yahfadhana, atuhifadhi sisi, min sharri alsinatina, kutokana na shari ya ndimi zetu. Kwa mstari uliopo hapo ni mtoaji kaurejesha huo. Wanastainu billahi, na tunataka msaada kwa Mwenyezi Mungu, almustaani, mwenye kutakwa msaada, an yahfadhana, atuhifadhi sisi, min sharri alsinatina, kutokana na shari ya ndimi zetu. Wajamaatu fihi, na nimekusanya ndani ya kijitabu hicho kinachoitwa Targhibu Dhakirina, uhamasisho wa wenye kumdhikiri Mungu. Targhibu Dhakirina, ushajiisho wa wenye kumtaja Mungu, watapata faida. La, kumbe nikisema Allahu akbaru napata thawabu kiasi kadha, kumbe nikisema alhamdulillah napata thawabu kiasi kadha, kumbe nikimsalia Mtume ninapata thawabu kadha. Wajamaatu fihi, na nimekusanya ndani ya kijitabu hicho, min alahadithi sahahi, hadithi zilizo sahihi, min alahadithi sahahi, hadithi zilizo sahihi, wama kana hasanan, na zile zilizokuwa ni hadithi hasan. Hadithi sahihi huwa ina masharti matano ya kukubalika, na hadithi inaitwa hasan ni ile inayo masharti manne. Hapa haitafsiriwi hasan kwa maana ya nzuri, eh? Wama kana hasanan, na ile iliyokuwa ni hadithi hasan, yani daraja lake ina masharti manne, kwamba sio sahihi ya masharti matano, lakini ina masharti manne.
Bayantuhu, nitaibainisha hiyo, nimeibainisha hiyo, kwamba hizo hadithi mwishoni iliyokuwa ni hasan basi ina kiashiria, iliyokuwa haina hiyo ni sahihi ya moja kwa moja, kwa maana usahihi wenyewe si kwamba ile nyingine si sahihi. Usahihi ni jina kwa hapa kwamba itakuwa ina masharti matano ya kukubalika. Ile inaitwa hasan ina masharti manne, zote zina nguvu. Wa asalullaha, na ninamuomba Mwenyezi Mungu alkarima mtukufu, an yukthira fihi fawaidahu, afanye nyingi ndani ya kitabu hicho faida zake, likibarin wa sigharin, kwa wakubwa na wadogo, wa dhukurin wa inathin, na wanaume na wanawake. Wabillahi tawfiqi, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kwenye kuwezeshwa. Wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kwenye muwafaka, ndiko kwenye kuwezeshwa. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu, huo ulikuwa ni utangulizi wa kitabu kinachoitwa Targhibu Dhakirin, ambacho tumekusanya ndani yake hadithi kadha zinazohusiana na fadhila za kumdhikiri Mungu, kumswalia Mtume, istighfari, fadhila za dua, kwa lengo la kuhamasisha watu wakichoka kusoma Qur'ani basi wajishughulishe na kumdhikiri Mungu. Hawana muda wa kusoma Qur'ani, basi ndimi zao ziwe zinamtaja Mungu ili waokokane na adhabu ya kaburi hapo mbele, lakini pia waokokane na adhabu ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunashukuru wote wale ambao watakuwa wanafuatilia video zetu hizi kwa ajili ya kusaidiana kwenye njia za kheri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri mwanzoni hadi mwishoni. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.